Jamii ya Maa imejipata katika njia panda kufuatia kuafiki tamaduni zake mwaka huu. Wakati huu ukiwa ni msimu wa sherehe za kitamaduni, imekuwa vigumu sana kukongamana kutokana na virusi vya korona.
Na hata hivyo, kundi la rika la Ilmeshuki liliendelea na tamaduni zake kwa umakini, kama Stephen Letoo anavyotujuza kwenye makala Adha ya Rika.
Emanyata Olngesher. Hilo ndilo jina la kongamano la wanarika wa Ilmeshuki katika kaunti ya Narok. Jumapili asubuhi ninafika hapa kushuhudia sherehe hiyo. Siruhusiwi, sababu ni kuwa mimi si wa rika hilo. Hata hivyo, baada ya kuomba ruhusa, ninakubaliwa. Kichwa changu kinapakwa rangi nyekundu. Rangi hii ina maana ya ndani katika tamaduni ya jamii hii. Na kabla ya siku kuanza, maombi ya kitamaduni hufanywa. Zaidi ya familia 271 zikikongamana hapa, kila familia ikitengeneza nyumba aina ya manyata ili kutumika kwa zaidi ya miezi miwili.
Sherehe hii ni ya tatu ambayo inaitwa Olngesher Ceremony, ambayo sasa sisi rika yetu wa kushoto na wa kulia tutapatanishwa kuwa kitu moja ili sasa tuwe wazee.
We play, we sing throughout the night. Our husbands are singing there, the ladies are singing in another corner, our children are playing during the night.
Ng'ombe takriban 900 na zaidi ya mbuzi 1000 zikifikishwa hapa na zitachinjwa kuwa mlo hadi sherehe hii itakapokamilika. Ninakaribishwa katika chumba kimoja. Chumba hiki ni cha chifu wa manyata hii. Ndipo sheria za sherehe hii hutungwa na kuimarishwa. Mkewe Chifu Ole Naing'isa ananiambia chumba hiki hakifai kukosa chakula, kwani ni watu wengi hufika hapa kumjulia hali kiongozi wao wa kitamaduni.
Jambo.
Wow. Hata hivyo, kongamano hilo limefanyika katika msimu wa janga la corona. Ikilinganishwa na sherehe za tamaduni za awali, kuna tofauti kubwa sana. Wanarika wa Ilmeshuki wamehakikisha kuwa kuna maji ya kutosha kwa kila familia ili kuwezesha kunawa mikono mara kwa mara ili kuhakikisha kuwa virusi havipenyezi ndani ya sherehe hii.
So this has really affected how we celebrate our activities, and we are really doing it following the laid down COVID procedures.
But right now, because of the pandemic, we had to reduce the number. Most of the people wanted to come. Most of the houses could be here, but because of it, we have reduced.
Yeyote anayehudhuria sherehe hii anakabidhiwa barakoa. Sherehe inapoendelea, balozi wa nchi ya Israeli anafika hapa. Balozi Obed Joseph naye akipitia taratibu zilizowekwa hapa. Ananawa mikono kabla ya kuingia kwenye manyata. Balozi Obed anasema alijua kuhusu sherehe hii baada ya kuona mitandaoni kuwa bendera ya Ilmeshuki ina rangi ya samawati na nyeupe sawia na bendera ya nchi ya Israeli.
So I wish to thank all the leadership of this beautiful community in this Manyatta for inviting me to see in person how they celebrate this important event in the culture of Maasai.
Asiri ni wakati wa mlo. Nyama iliyochomwa kwa ustadi wa hali ya juu ilikatwakatwa. Na kulingana na sheria ya tamaduni hapa, chifu wa kitamaduni ndiye hula wa kwanza kabla ya wengine wote kufuatwa. Kina mama kwa mara nyingi huwa wa mwisho. Pombe ya kitamaduni pia hupewa nafasi mezani.
It is like a beer.
It is. Muda unaendelea kunipa kisogo. Baada ya saa 10 jioni, wageni wanaanza kuondoka, kwani hawaruhusiwi kulala iwapo wewe si mwanarika wa Ilmeshuki. Huku taifa na ulimwengu kwa jumla ukizidi kuhakikisha kwamba umesitisha msambao wa virusi vya korona, wenyeji katika eneo la Narok Kaskazini wanasema kwamba watazidi kuzingatia masharti yote, na katika hali hiyo wahakikishe kwamba wamekutana katika tamaduni zao. Stephen Letoo, runinga ya Citizen, kutoka eneo la Nchura Eabori, kaunti ya Narok.